Kwa hiyo mama, hiki chumba mnakaa hamlipi kitu chochote, hamlipi pesa yoyote.
Hatulipi sasa, hela utaipata wapi? Na kichupa tunasaidiwa. Sasa yule anayetusaidia mwisho atachoka mwenyewe, atatusaidia mpaka lini?
Sober House TV nimesafiri jamani, kutoka wilaya moja kuja wilaya nyingine, kutoka Kigamboni nimekuja Kinondoni. Hapa niko Tegeta, panaitwa Tegeta Azania. Jamani, nimekuja kuona kwa sababu hii kazi kwa kweli tunakutana na mitihani mingi. Kwa hiyo nimekuja kuonana na familia ambayo inapitia wakati mgumu sana. Sitaki kuwamalizia, twende wote tukawe mashahidi jamani, tukaone hii familia ya ndugu zetu hawa, lakini jamani tuone vipi mimi na nyie tunaweza tukawasaidia. Misaada iko mingi, wakawasaidia mavazi, ambacho utaguswa jamani, twende tukaone, alafu basi tuone, tusiishie kuwaona, tuone nini ambacho kitatokea au nini ambacho kitawafaa baada ya kuwaona. Twende break, alafu tukirejea tutapata kuona moja kwa moja nini kilichonileta hapa Tegeta. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, tayari nimefika Tegeta, Tegeta Azania, kwa familia ya ndugu yetu yule ambaye ni mraibu. Alitueleza anaishi na mama yake, lakini kilichoniumiza zaidi kufika hapa ni baada ya kuniambia yeye na mama yake wamestiliwa kwa mjumbe. Pamoja na yeye kuwa na shida ya mguu, lakini mama yake pia ana matatizo. Wamestiliwa na mjumbe hili eneo ambalo tupo tayari hapa, na moja kwa moja nimekutana na mzee wangu hapa, amenipokea kwa tabasamu bashasha. Tabasamu ni Kiswahili sawa sawa, eh? Tabasamu bashasha sana, na kiukweli kabisa kwa story nilosikia kwamba yeye ndo amewapokea hapa na amewastiri hapa, na jinsi alivyonipokea kwa kweli naona mjumbe ni mtu muungwana sana. Shikamoo mjumbe. Mjumbe, jina lako nani kwanza?
Marhaba, mimi naitwa Mohamed Saleh.
Shikamoo mzee Mohamed.
Marhaba, nashukuru, asante, karibuni sana.
Asante mzee. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba wewe ndio uliwapokea ndugu yetu na mama yake ukawahifadhi hapa.
Ndio.
Ilikuwaje?
Niliwapokea nikiwa kama mimi kiongozi wa mtaa huu, na baada tu kupata maelezo yao, matatizo yao waliokuwa nayo, nikaona mimi niwapokee niwasaidie, kwa sababu huu mji, na kama huu mji kila kitu kinataka pesa.
Ndio.
Ukipanga chumba lazima uwe na pesa.
Ndio.
Usipokuwa na pesa basi ndio itakuwa utapata shida. Sasa nikaona kwamba kwa kuwaepusha ile shida ya kuhangaika kutangatanga huku na kule, bora mimi niwasaidie kadiri ya uwezo wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kweli wako hapa ninawasaidia tangia kipindi hicho cha 2020 hadi hii leo yanatokea matatizo hayo.
Ndio.
Sasa matatizo hayo yametokea kwa kijana wake huyu mama, yametokea matatizo kwa kijana wake katika mambo ya starehe ya kutumia unga.
Kwa hiyo wakati wanakuja hapa huyu kijana mama yake alikuwa atumii unga.
Hilo kwa kutumia unga ndo hatuelewe kwa sababu unajua vijana mambo yao wanatumia mambo ya usiri huko wanakutana vijiweni kwao. Hatujui, lakini ndio kipindi hicho nafikiri ndio tayari kashakuwa mwanachama.
Nini hasa sababu ambayo wewe ilikufanya umpokee? Mama alikueleza ana tatizo gani ambalo likakufanya wewe likakugusa ambao ukaamua kumpokea?
Mama yeye alikuwa na mzazi wake za hapo zamani, lakini kwa bahati mbaya akawa amefariki yule mzazi wake. Sasa baada ya kufariki mzazi wake ikawa hana msimamo ambao wa ukamilifu. Kwa hiyo kwa kuwa hilo tatizo alishanieleza, nikaona mimi nimsaidie kwa namna nyingine au hii.
Sawa, Mwenyezi Mungu akulipe kwa wema wako mjini.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Mwenyezi Mungu akulipe sana. Kwa hiyo ukaamua umuhifadhi hapa na maisha yao yanaendelea hapa.
Nashukuru. Ni muhifadhi hapa, yanaendelea hapa.
Sawa sawa. Ushawahi kuongea na kijana wake kuhusu hii tabia ya kuvuta unga? Ushawahi kukaa ukazungumza naye?
Hapana, sijaongea naye kwa kweli. Sijaongea naye, na kwa sababu unajua hivi vitu wao vijana hawa wanavitumia kwa usiri wao. Mpaka unapokuja kugundua wewe tayari mambo yameshafanya nini? Yameshaharibika. Lakini kwa kweli si vyema, vijana wanaharibika sana kwa mambo haya.
Sawa sawa.
Tena serikali naomba ifanye mkazo kwa mambo haya, vijana wanaharibika, tunaharibikiwa na vijana wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi na imani ujumbe wako ni mkubwa sana. Vijana mmemsikiliza Mzee Mohamed, mjumbe wetu hapa Tegeta Tanzania. Anasema serikali iweke mkazo kwenye hili tatizo la dawa za kulevya, lakini na nyie vijana jamani, chukueni hatua. Mjanja hatumii dawa za kulevya. Siku si nyingi tutaanza kampeni yetu fulani ya kuhamasisha vijana. Inaitwa Mguu Kati. Kwa hiyo vijana inabidi mfuatilie sana hii kampeni. Kwa hiyo mjumbe, mimi nakushukuru. Sasa ngoja nizungumze na mama ambaye ulimpokea hapa, anieleze safari yao kutoka walikotoka mpaka wanafika hapa na kijana wake ilikuwaje.
Asante.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante, karibuni sana.
Haya mzee wangu.
Njoo kaya.
Baada ya kuzungumza na mama na okay, sorry jamani. Baada ya kuzungumza na mjumbe wangu, mjumbe mzee Mohamed wa ile eneo ambalo alimpokea mama huyu hapa, Mwari wa Kimakonde au Kimwela, Mngoni wa Nyumbi Bombi.
Ngoni kwa baba.
Wanasema Nyumbi Bombi eh? Shikamoo mama.
Na nzuri.
Hali yako? Pole kwa mitihani ya dunia.
Ndio
Mama, naomba unieleze safari yako ilikuwaje kutoka nyumbani na kijana wako mpaka hapa?
kawaida.
Kwa nini uliamua kutoka na huyo? Naomba unieleze safari yako ilikuwaje kutoka kule Masasi mpaka hapa, mpaka kijana wako akaja kuumia mguu, ilikuwaje?
Nilipotoka kule kuja huku, alivyoumia ule mguu, ikabidi mahospitali ya kule iko mbali sana na hapo tunapoishi.
Naomba kwanza tueleze ilikuwaje, aliumiaje mguu? Nini kilitokea kwenye mguu wake?
Mguu aliumia shamba kwenda kuokota korosho. Alivyoona ni kule, ikabidi nikate mwenyewe anavyodai, imekata nyasi. Mimi nikamwambia hii sio nyasi, labda mdudu, wewe ukumuona. Sema mama hapana. Sehemu mwenyewe ni peupe. Kwenye nyoka ningekuwa nyoka ningemuona, lakini naona nyasi. Nikahisi labda ile nyasi labda imefanyaje, amekojolea nani? Mdudu, nyoka.
Kwa hiyo alikuwa amekwenda shamba.
Shamba alienda na bibi yake.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ikabidi kule mambo yalivyozidi, ikabidi twende mbele kwa mbele.
Ndio.
Kule hospitali nyingi tutaenda da huku.
Huku Dar sasa. Ndio.
Ikabidi nikafunga safari na kijana wangu, tembea tembea hapa, ikabidi nifike hapa nikapokelewa.
Ndio.
Nikaanza kumpeleka wapi nani misheni hapo. Misheni hapo ikashindikana.
Mlikuwa mnapajua huku mnakuja kwa nani?
Huku hatujui
Kwa ulikuwa umekusanya fedha kwamba unakuja kumtibu kijana wako.
fedha utaipata wapi, na kipindi hicho kilikuwa korosho bado mavuno ya kuuza.
Kwa hiyo ulikuwa umekuja kuomba msaada.
Ikabidi nikahangaika hangaika hospitali nikashindwa, ngoja niende Mwananyamala. Kazi yenyewe hiyo ya kuombaomba nauli, naomba nauli twende. Fika Mwananyamala ikabidi akalazwa. Kulazwa ikabidi nije hapa. Kuja hapa asubuhi wananisaidia uji, napika, naenda hospitali, nashinda kule. Miezi miwili kakaa kule. Mpaka akaja kuruhusiwa nikarudi tena hapa hapa.
Nani kama mama?
Mchungu wa mwana ajuae nani mzazi.
Kabisa. Asa mama.
Ikabidi ni wenyeji wa hapa wakanipokea kama niko nyumbani kwangu. Mpaka sasa hivi hivi kuishi ninavyoishi. Ndio hivyo, shida shida.
Kwa hiyo hujawahi kurudi tena Mtwara toka umekuja.
Sijaenda.
Na kule ulimwacha nani?
Nilimwacha katika ukoo ukoo, lakini wazazi wangu aliyenizaa mimi upande kwa mama amefariki.
Pole sana.
Nikaja huku baba alikimbilia Songea, ikabidi yuko Dar es Salaam. Dar es Salaam nikamtafuta sikumuona, ikabidi niishi hapa. Sasa hapa ninapoishi naishi sina nyumbani.
Hujaacha watoto wengine nyumbani. Kwa hiyo mtoto wako ni mmoja tu.
Huyo mkubwa
Huna mtoto mwingine. Na wakati unatoka Mtwara mama, mwanao alikuwa ameshaanza kutumia madawa?
kama alikuwa anatumia labda kwa siri, kisirisiri mwenyewe anaelewa, lakini mimi tena watoto wetu hawa kukuambia hawakuambii, tunawajua watoto wetu wanaficha siri.
Kweli. Sasa. Kwa hiyo ulikuja kugundua hapa baada ya kufika hapa. Ulikuja kugundua.
Kwenye vikundi vikundi uko Tegeta huko anaenda, naambiwa tu mwana anafanya hivi, ukirudi ukishamuuliza anang'aka.
Wewe unafanya nini mama? Mimi sifanyi kitu. Nikamwambia hakuna. Unafanya nini? Hakuna mama. Kanikatalia mpaka nimekuja kugundua jana alivyokuja na huyu baba, mama mwanao anatumia dawa.
Kwa hiyo mama, hela ya matumizi huwa anakupa nani?
Nasaidiwa hapa. Wanisaidia hapa.
Hauna ndugu yoyote hapa Dar? Kwa kama kuna ndugu wanakutazama wakutafuta. Ndugu jamaa ambao wanakufahamu.
Jamaa wakukutana kama mama mkubwa na mdogo.
Jamani ambao mnamfahamu mama nani? Mama jina lako nani ili wakukumbuke?
Asha.
Jamani mnaomfahamu Bibi Asha hapa, mnaomkumbuka ndugu zake, jamani nitafuteni mimi kwa namba hizo ili niwaunganishe. Anapitia wakati mgumu sana. Pole mama yangu, ni mitihani. Anapitia wakati mgumu sana hapa, mwanae ndo hivyo ni mgonjwa wa mguu. Ndo hivyo mwanae tena ni mraibu. Kwa hiyo mama maskini ya Mungu ni kama amekata tamaa. Alitoka Mtwara, una muda gani toka umefika hapa?
Muda mrefu.
Lakini unatamani kurudi nyumbani.
Nirudi tena nitamkuta nani?
Kwa hata ukirudi nyumbani hakuna mji wako.
Hivyo hivyo jamaa wa pembeni pembeni watafanyaje? Wataupitia pitia, lakini tena ndio upo hivyo hivyo mapoli sasa.
Lakini mji wako upo. Hautamani kurudi tena nyumbani labda kwenda
Nitatamani, lakini kule utamkuta nani? Sasa hapa naangalia angalia maisha ya huyu anaye mguu akifanikiwa, tutajua la kufanya. Kama tutaishi hapa hapa, tutafuta apone na yeye, tunaomba
apone na yeye aache hayo madawa akusaidie mama yake. Inshallah Mungu mkubwa atamsaidia. Kwa hiyo yani ukai labda muda mwingine ukawaza ukatamani na mimi nirudi kwenye familia yangu, nirudi kwa sababu hapa ni ugenini.
Nawaza sasa nitafanyeje?
Wala huna mawasiliano nao kabisa.
Nitawasiliana na nani?
Je, mama mtu akitokea akisema mimi nakupa nauli, nakupa nauli, nakupa na hela ya kuanzia kule kule, sina mashamba ya korosho.
Mapoli sasa kocha siona sasa hivi wanakuta watu. Na mimi niko huko, ataokota mtu atakuwekea wewe mbele ya hela.
Basi au umenogea ukaa vijijini.
Hamna shida.
Si ndio mtu akisema mimi nakuwezesha urudi nyumbani utakubali?
Sasa kama hapa nakuhifadhi tu mara moja, watachoka.
Si ndio urudi nyumbani sasa, nakusaidia urudi nyumbani, mwanao huyu apate matibabu, kama ni huo unga aache, wewe urudi nyumbani, unakubali?
Nikipewa hela ya kunisaidia
Unakubali?
nikipata mzigo wa maana narudi.
Kweli unarudi nyumbani unatulia. Basi hakuna neno mama, ngoja nizungumze na mwanao na yeye tuweze kusikia ana yapi ya kutueleza kutoka kwake, au sio mamangu?
Sawa.
Mimi nakushukuru.
Haya.
Unaitwa nani?
Inaitwa Ndamleseo.
Ndamle. Ndio jina la Kingoni au la Kimakonde? Mbona mama anasema yeye ni Mngoni, wewe imekuwaje Mmakonde?
Mimi kwa baba yangu.
Mimi kwa babake na mimi kwa babangu.
Okay, wewe kwa baba yako Mmakonde. Ilikuwaje safari ya kutoka Mtwara mpaka hapa Dar, ndugu yangu?
Kwa kutoka Mtwara hadi Dar. Tufunga safari na mama wale kuja Dar sasa maisha sasa tukawa tena wenyeji, tukabaada kutafuta wenyeji tukawapata hapo, tukakaribishwa hapo. Tukawa tumeishi na wenyeji wetu kwa muda mrefu tu. Lakini kwa kubangaiza bangaiza, yani kama alivyoongea mwenyewe mama, tulikuwa tunatafuta kwa watu misaada ya nini, tulikuwa tunaishi nao mpaka hivi leo.
Wewe mama anasema kwamba ulikuja kuna nini? Ulikuja kutibiwa. Naona mguu wako mbovu. Mama anasema wewe ulikuja hapa kwa ajili ya kuja kutibiwa mguu. Ni kweli?
Ni kweli
Ilikuwaje mguu, ilikuwaje? Nini kilikupata?
mguu niliumia shambani wakati wa korosho, kipindi cha korosho, mavuno korosho. Sasa wakati natembea shambani, nyasi zilinasa mguuni. Ile nyasi ilinasa, mimi sikuitoa kwa mkono, nikafanya teke hivi, ikanichanja.
Ndio.
Kumbe ile nyasi inasemekana ilikuwa na sumu za wadudu hawa.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe nyasi ile baada ya kukunasa ukuitoa, ukapiga tu ukaona kitu cha kawaida tu ile. Na watu wengi huwa inatokea hivyo, naisukuma tu unaona ni kawaida.
kwa hiyo piga teke hivi ndio ikanichanja. Ilinichanja, kumbe ile nyasi ilikuwa na sumu, bakteria ikahamia huko. Kwa hiyo ndio kanipanda kwenye mguu huku mpaka juu ya goti ya paja.
Ndio.
Hatimaye hospitali Mwananyamala kucheki madokta wakaanza kuichana humo na kutoa ile damu yenye sumu.
Ndio.
Baadaye gozi hilo wakalivua likavuka lenyewe.
Ndio.
Mwisho wa siku nilikuja kujisikia nafuu kidogo, wakaniruhusu kwamba nenda nyumbani, lakini unafanya dressing mitaani.
Mara nyingi ndio.
Usiache dressing.
Ndio.
Kaambia sawa. Ndio nikaenda dressing misheni, misheni akaona taa huyu bwana aende Mwananyamala. Nikahamia Mwananyamala. Mwananyamala nifanya dressing kama miezi 4. Nikarudi. Kurudi tena, yaani hapa hii hospitali ya tatu sasa hivi, Lugalo nimehama. Lugalo nayo nimeenda miezi 3. Hivi sasa hivi niko wapi? Mwananyamala tena na kunywa dawa. Baada ya kujisikia huu mguu sasa huku unaona nafuu fulani, ndio naenda kunywa methadone.
Sawa. Kwa hiyo wakati unatoka Mtwara ulikuwa unatumia dawa za kulevya?
Hapana.
Dawa za kulevya umejifunzia wapi?
Da.
Kwa hiyo wakati unaumwa mguu ndo ukajifunza na dawa za kulevya.
Mguu kabla.
Kwa hiyo ulikuja daa kabla, wakati kabla hujaumia.
Yaani nimeumia nikiwa navuta.
Umeumia ukiwa unavuta.
Sababu kuna kipindi huwa naenda kule.
Ah, okay. Kwa hiyo uliumia uliporudi. Wakati unavuta ukuwa na mama. Wakati unaanza kuvuta ukuwa na mama.
Kwa mama.
Wala mama hakuwahi kugundua kwamba unavuta. Kwa hiyo wakati unaumia tayari ulikuwa umeshaanza kuvuta.
Ila
Kwa hiyo pengine kutumia kwako dawa za kulevya ndio kumecheleweshea mguu kupona. Una muda gani huu mguu?
sana. Tangu mwezi wa 11 mwaka jana.
Kwa hiyo una zaidi ya ni mwaka mzima sasa. Wewe unaamini kwamba dawa za kulevya ndio zinachelewesha mguu kupona?
Sana.
Umeanza lini kunywa methadone?
Sasa inakimbilia mwezi sasa hivi. Mwezi.
Na unafuata masharti kwa sababu kuna methadone, kuna masharti, unafuata masharti vizuri.
Masharti nafuata.
Hauchakachui kabisa.
Utakacho sijawahi. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ganja kuna kipindi kweli huwa navuta, lakini kuna kipindi sivuti.
Utakiwi kuvuta hata bangi kwa sababu unapokuwa unakunywa methadone utakiwi kutumia hata bangi.
Ndio.
Yaani maana yake ni kwamba unapokunywa dawa maana yake umeamua, umedhamiria kutoka moyoni kwamba mimi naacha, si ndio?
Madawa.
Sasa hata bangi ni madawa.
Sawa.
Kwa hiyo utakiwi hata kutumia bangi, utakiwi kutumia kilevi chochote. Umenielewa? Kwa sababu unapozidi kuchanganya maana yake unazidi kuufanya mguu usipone na wewe mwenyewe hautapona. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kama umeamua kufuata methadone, basi unabidi ufuate methadone kweli kweli, yani usitumie, yani usilete ujanja ujanja. Si huwa mnapata ushauri jamani.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo inabidi ufuatilie huo ushauri. Kwa hiyo ni mwaka mzima unateseka na mguu.
Sana.
Na nauli ya kwenda kunywa dawa unapata wapi?
Naomba tustendi hapo.
Unapiga debe hapo stendi.
Naweza nikapata konda, nikamuelewesha, akanielewa, nikaingia kwenye gari mpaka Makumbusho, nikaomba tena pale ila magari ya kwenda Buza haya, nikapanda mpaka Mwananyamala hospitali, nikashuka, naenda kunywa dawa.
Sasa wewe huna kazi na mama anasaidiwa. Mnapata wapi hela ya kufanya matumizi ya nyumbani hapa, kula nini, ukiumwa labda maradhi mengine, unapata wapi pesa?
Ndio kama hivyo tunasaidiana. Yeye anaweza kaiko nyumbani, mimi nikaenda hospitali, naweza nikarudi na shilingi 2000 kule. Maana hospitali njiani naweza nikamwomba hata mtu, bwana mimi sijanywa chai tangu asubuhi, nisaidie 2000. Akanibia buku, nikamfuata mwingine akanipa tena buku 2000, nikarudi hapa, nikanunua chakula, nikala na mamangu.
Wewe una umri gani?
Na mimi na miaka 49.
Hebu nikuulize kaka, una mtoto?
Sijajaliwa.
Unajisikiaje maisha ambayo mnaishi na mama? Hebu niambie kutoka moyoni, yaani nini ambacho yaani unajisikia vipi?
Magumu sana.
Vipi ambavyo unajisikia?
Sikia vibaya.
Nini unakitamani kitokee kwenye maisha yako? Tayari unapata msaada, unakunywa methadone ambao ni mradi wa serikali wa kuwasaidia waraibu, si ndio? Unakunywa methadone. Nini ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako?
Kwa hiyo nitoke kwenye maisha yangu.
Unaniambia unajisikia vibaya maisha mnayoishi na mama na tayari wewe unakunywa dawa. Sasa nini kingine ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako ambacho kitakufanya ujisikie vizuri?
Natamani niwe na maisha mazuri, kwa mfano na kazi, aidha kazi au biashara, maisha yangu yaende tu vizuri kama ya wenzangu wengine yanavyoenda.
Ili uweze kumsaidia mama.
Niweze kumsaidia mama kwa sababu mama ananitegemea mimi na mimi namtegemea yeye sana.
Na wewe ndo mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi umwangalie mama kwa jicho la uchungu kweli kweli, si ndio? Yaani umwangalie mama huku ukiwaza siku moja na wewe kama mwanaume mtoto wa kiume umfute mama machozi. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu mama ni mtoto wake wa kipekee na wewe upo kwenye hali hii. Sasa ili umfute mama machozi, mimi ushauri wangu ninakupa. Inabidi ufuatilie dawa kweli kweli ili uweze kuacha kabisa. Yaani usirudi kabisa kwenye unga. Sawa, na kurudi na kutorudi kwenye unga manake, yani ili usirudi kwenye unga manake hata bangi usivute.
Sawa sawa.
Yaani hata siku moja uthubutu kusema kwamba oh, siku moja moja sijui navuta, usivute hata siku moja.
Sawa sawa sawa
Umeelewa? Ili ufuatilie dawa, maanake hata siku moja usivute bangi.
sawa.
Sawa? Baada ya kufuatilia dawa ukishapona, sasa ndo unaweza wakati unakunywa dawa unaweza makatokezea msamaria mwema, watu wanatazama, watu wanaguswa. Naweza kutokea msamaria mwema kwamba bwana, okay, mimi nakusupport na kufungulia kigenge au nakuweka labda kwenye kazi yangu.
Ndio.
Watu wako, kuna watu wana mioyo yao, ukapata shughuli ya kufanya, watu wanaweza kukupa wewe kazi kwa sababu ya kumstiri mama, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini sasa inabidi na wewe wakati unapewa kazi uwe na muonekano mzuri, umeelewa? Uoneshe kabisa una nia ya kupona, uoneshe kabisa unabadilika ili watu waweze kukupa kazi.
Sawa sawa.
Au unasemaje ndugu yangu? Kwa sababu mtu hawezi kukupa kazi yake wakati wewe mwenyewe hauonyeshi mabadiliko yoyote. Una muda gani toka umeanza kuvuta unga?
Yeah, muda mrefu.
Miaka mingapi? Kama miaka mingapi?
Miaka kama miwili mitatu
Ni matukio gani ambayo huwa yaani labda unajua tunakutana na mikasa mingi sana huko mitaani, hasa ukiwa mraibu, mikasa ni mingi kweli kweli.
sana,
Mkasa gani ambao huwa unaukumbuka unakuumiza sana?
kama ukamatwa na polisi bila makosa, lakini kwa ajili ya vijiwe.
Sasa tayari ni kosa. Huwezi kusema sio kosa. Polisi hawezi tu kuja hapa akatukamata. Maana yake hilo ni kosa, si ndio? Unakuwa umewachokoza wewe.
Kwa hiyo hapo ni hilo tu, kukamatwa na polisi kwenda kupoteza muda kule, kuwa na sababu yoyote, unaona umekaa wiki kaja ukaachiwa, kosa hamna.
Lakini mimi nafikiri wanakuwa wanakukamata labda wanahisi arosto itaishia kule, ukitoka pengine utabadilika, si ndio?
Kule wanakupa kama wanakutesa, lakini sio kwamba eti harusi unatoka kukaa kituoni.
Lakini ngoja nikuulize swali kakaangu. Unaitwa nani?
Ndamile ndamile.
Ndamila. Ndamile. Ndamile, kama kweli ukiamua, kama yule bro pale anachomelea, si ndio? Anafanya kazi yake ya kuchomelea pale. Hivi polisi wanaweza toka kaja akakukamata bila kuwa kwenye mazingira hatarishi, bila kuwa kwenye mazingira ambayo yanakufanya wewe uonekane unavuta bangi au na nini, inawezekana.
Awe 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 awe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ni sababu ya kuwavutia hao waje kukamata, si ndio? Lakini kama utageuka kuwa kaka mzuri ambaye hutumii vilevi, unafuatilia masharti ya dawa unazokunywa, unafanya maisha yako vizuri, sidhani kama mtu atakuja tu kukamata, si ndio? Inabidi ufike mahala ubadilike. Na unakumbuka nani alikuingiza kwenye madawa?
Sawa sawa. Wengine kama nilivyokuambia vishawishi tu, marafiki marafiki hao. Kwa sababu wanakuja mwingine anaweza kukwambia bwana njoo tuvute hapa
Kabla ya kuwa unavuta unga ulikuwa unatumia nini?
bangi.
Ah, okay. Kwa hiyo kabla kuvuta unga ulikuwa unatumia bangi. Sasa hivi unakunywa dawa unavuta bangi. Sasa uone tena dawa bangi inaweza kurudisha tena kwenye unga ule ule.
Ni kweli.
Eh? Kwa sababu bangi ilikuvutia ukatumia unga. Si ndio? Kwa hiyo
Sawa sawa.
bangi sio issue, si ndio?
Ndio.
Eh? Sema mwenyewe yani bangi sio, kwa hiyo utaipotezea kabisa.
Sio kweli.
Si ndio? Au kuna kati ya ambao unavuta nao kuna mmoja ashai kupata mkasa ambao unakuuma, yani mkasa wa ajabu ambao unakuuma.
Utaipotezea.
Kati ya washikaji zako ambao unavuta nao.
Mikasa ndo kama hiyo tu, kwenda ndani, kupigwa basi.
Kupigwa. Umeshawahi kupigwa wewe, kugombaniwa na wananchi? Wewe ukiwa na mguu hivi mbovu.
Hapana, kabla hata sijaumia.
Ilikuwaje mpaka wakakugombania?
Mwenzao mmoja alipigwa, hao wagogo hao. Mwenzao mmoja alipigwa, sasa wakaenda kukusanyana na hao wakaanza kutembea mitaani.
Wakawa wanapiga watu.
Ndo akanikuta na mimi nimesimama, wakanipiga na mapanga
Wakakujeruhi.
mgongoni.
Da, ise pole sana. Ikawaje sasa?
Ndio basi wakanipiga wakaondoka. Nikaenda hamna, sijaibia, ila hao walikuwa wanatembea tu kimakundi, kwa sababu mwenzao kapigwa.
Hujawaibia chawa? Sasa Ndemila, kupitia hii Sober House TV kuna wadogo zako ambao wanakutazama, vijana wadogo ambao wanadanganyana huko mitaani, bwana bangi nzuri nini nini. Hebu washauri wewe kama kaka ambaye tayari ushakutana na hii mikasa.
Sasa mimi nilikuwa nashauri tu vijana wenzangu kwamba madawa hayana issue. Madawa ni noma, madawa ni hatari. Tena madawa yanaweza kusababisha ukapoteza muda mwingi bila maendeleo yoyote.
Ndio.
Yaani yanarudisha nyuma kwa kifupi.
Sio muda tu Ndemila, unaweza kupoteza maisha.
Yanarudisha nyuma.
Ndio.
Yanaathiri afya. Yaani yanaathiri afya, maendeleo. Ushaona? Na vitu vinginevyo kama vile labda Kuto kukumbuka kazi, sababu ukishavuta madawa unakuwa na mtu wa kukaa tu.
Ndio. Ndio.
Kulala, kulala, kwenda kuvuta tena.
Ndio.
Ukimaliza kuvuta unaenda kukaa, yaani ndio kazi iliyokuwepo.
Unawaza wapi upate hela, utaubomu wapi, utapeli wapi upate hela.
Kwa hiyo pale kinakuwa cha maana hakuna. Kwa hiyo madawa sio issue.
Sawa sawa. Jamani, mmesikia kaka mkubwa Ndemila, yeye aongei kwa kutunga au labda ameyatoa kwenye kitabu, anaongea kwa sababu yeye mwenyewe anampitia. Na kama mnavyoona kaka mkubwa mpaka leo bado mguu wake unamtesa, na mimi naamini kabisa madawa yana mchango wa kufanya huo mguu uchelewe kupona. Lakini kwa sababu kaka tayari yeye ameanza matibabu, mimi naamini atapona. Ameanza matibabu, kwa hiyo mimi naamini atapona kabisa mguu wake. Lakini jamani, kama alivyowaambia, dawa sio issue, madawa ya kulevya sio issue. Jamani, acheni. Kama unatamani kuingia huko, usithubutu kuingia kabisa, au sio kaka?
Sana.
Kwa sababu hakuna mraibu wa dawa za kulevya ambaye shai tukamuona kwamba huyu kaingia kwenye madawa akafanikiwa. Wengi wanaharibu. Unaharibu afya yako, unaharibu familia yako, unaharibu. Hebu mfikirie kaka Ndemila ana miaka 49. Mama ni mtu mzima kama yule. Mama anatamani kuona, sisi wa mama wote, mimi ni mama, nimezaa. Natamani kuona watoto wangu siku moja wakiwa kwenye maisha fulani. Sitatamani kuona mtoto wangu akiwa amerudi chini, anakaa, anateseka kama hivi. Mama naye anatamani kuona mtoto wake akiwa anaishi maisha mazuri, anamsaidia, yeye wako na maisha yao, yuko na mji wake na watoto wake na familia yake. Lakini ndio hivyo sasa. Yote hayo ni madawa. Lakini naamini kaka yangu Ndemila unajifunza, na si mwisho wa maisha, unajifunza, unapata matibabu, siku moja tukuozeshe, ndio unafikisha miaka 55 ukiwa na watoto wako. Au sio kakaangu?
Sasa.
Umechelewa lakini safari bado inaendelea. Kikubwa ni nia tu kwamba umeamua kuacha na uache kweli. Sawa?
Sasa.
Yaani usiamue yani usiwe na majibu mawili mawili. Yaani nimeamua kuacha na unaacha kweli. Au sio? Mimi dada yako niko hapa. Tuko safari moja. Tutapambana mpaka kuhakikisha wewe unasimama. Au sio ndugu yangu Ndemila?
Sasa.
Na mimi nitaomba kuna wadau ambao wanaweza kukusaidia chochote. Kukusaidia wewe au kumsaidia mama. Mama yetu bado ana nguvu jamani. Mama yetu bado ana nguvu kabisa. Mama njoo, mama njoo hapa. Mama samahani. Hebu njoo hapa watu wakuone hapa. Mama yetu huyu hapa. Mama bado ana nguvu. Mama ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kazi, mama ana uwezo wa kufanya hata biashara, si ndio? Mama si unaweza kufanya biashara tu, ukifunguliwa hata kigenge unafanya. Mama bado ana nguvu.
Nafanya.
Tukimwezesha, huyu ni mama wa kijijini, unajua sasa mama wa mjini mjini, mama huyu bado ana nguvu zake. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya hata biashara kama tukimwezesha. Mimi nitazungumza naye hapa ni biashara gani ambayo anaweza akafanya. Mimi nitamsaidia kidogo. Na nyie ndugu zangu ambaye ataguswa kumletea mama yetu mavazi jamani, kanga huko, vitenge, kusanyeni tuje tumtembelee mama.
Tashukuru, tashukuru.
Jamani kusanyeni tuvune baraka kwa mama yetu huyu. Wazee kama hao ukiwatunza ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo tuguse jamani, una mchele wako, una mafuta yako, una nini, tuje tuwaone wazee wetu hapa. Kwa mimi kutoka Tegeta, Azania hapa kwa leo sina la ziada. Nilikuwa na ndugu yangu Bwana Gamba ambaye yeye ndo amemtafuta ndugu yetu Ndemila na akampata. Mdogo wangu anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu ya Sober House TV ili uwe wa kwanza siku zote kuona ambao tunakuwa tunayaweka. Lakini pia share basi na watu wengine ili tuendelee kujifunza na jamii yetu iendelee kujifunza. Mimi naamini Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana endapo tutashirikiana kwa pamoja. Lakini jamani, huwa nasisitiza siku zote tusiwanyanyapae waraibu wa dawa za kulevya, tusiwanyanyapae. Ni watu na wana ndoto zao na wana uwezo wa kupona na wakaamsha ndoto zao na wakawa watu bora sana. Kwa hiyo tusiwanyanyapae. Unapomnyanyapaa mraibu wa dawa za kulevya, unapomnyanyapaa, naweka mkazo, maana yake ni hatari zaidi ya kuzidisha waraibu wengine, kwa sababu ukimnyanyapaa maana yake atakuwa na hasira ya kufundisha wengine na wengine. Hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo tuwaonyeshe upendo, tuwashauri, waweze kupona na waweze kujisikia kwamba ambao wanayafanya jamani sio, si mbona tunawapenda na tunawahitaji tu, kwa sababu kwenye waraibu unajua kuna watu wana fani zao, kuna watu ambao mimi kwenye Sober House nina watu huko mafundi umeme, mafundi ujenzi. Yaani ukiambiwa unasema Mungu wangu alikuwa anapotea huyo, alikuwa anapotea. Lakini kwa sababu hatujakata tamaa, tunamsaidia, tunamuibua, Na maisha yanaendelea. Niwatakie siku njema, asanteni sana. Mimi nawapenda sana. Ambao mnifahamu, mimi naitwa Pili Misana, mama wa wengi, dada wa wengi. Karibuni sana Sober House TV, karibuni sana Sober House muweze kujifunza. Asanteni sana.